Mimi nilichokuja kufanya hapa leo ni kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani. Siku kadhaa zilizopita, wanachama mbalimbali na viongozi kutoka kanda hii wamefika nyumbani kwangu kama mara tatu. Baadaye tukakutana tena sehemu zingine, wakiniomba nigombee nafasi hii, na wamenishawishi nikakubali. Baadaye jana wakasema kwamba wao ndio watakaoniletea fomu, wakaniletea fomu nyumbani kwangu nikaijaza. Sasa leo nimerudisha, maana huwezi kuwapa tena wao warudishe kwa taratibu za chama. Sasa wao lazima wamenipima wakaona ninatosha kwenye hiyo nafasi, na lazima wako wengi ambao na hakika wanatosha, lakini wameona kwamba nitawasaidia zaidi katika hiyo nafasi. Kwa hiyo si ustaarabu sana mtu amekuja kukuomba kwamba utusaidie katika hili, unasema kwa nini mmekuja kwangu? Ndio maana nikasema ingelikuwa siku ile upo ukawauliza nyewe kwa nini mmekuja kwa huyu mzee, ingependeza kweli kweli. Lakini ukweli ni kwamba wameona kwamba ninaweza nikawasaidia katika hiyo nafasi. Mimi tangu nimetoka CCM sikuwa na ugomvi mkubwa na CCM, lakini nimetoka kwa sababu nilikuwa naona demokrasia katika nchi yetu haikui inavyotakikana. Ili kuwe na demokrasia sahihi na halisi na ya kweli, lazima kuwe na vyama viwili vikubwa katika nchi. Hapo ndipo utakapokuta Watanzania sasa wataanza kufurahia manufaa na mafao na matunda ya kuwa na vyama vingi vya siasa. Na lengo langu ni kwamba lazima tuwe na chama ambacho kitakuwa kinashindana na CCM, na kisiwe ni chama ambacho CCM inakiona ni chama kidogo na wananchi wanaona labda ni chama kidogo hakiwezi kubeba jukumu la kuendesha nchi. Nataka tufike mahali ambapo Watanzania watakuwa na amani kabisa ya kuchagua kama ni CCM au ni CHADEMA. Wanaona hata wakichagua CHADEMA, CHADEMA ina uwezo wa kuendesha nchi. Na baada ya muda, baada ya chama chochote kuongoza nchi kwa muda unaotosha, na muda unaotosha kwa kweli, mimi nasema wenzetu waliotangulia kwenye demokrasia, ukiona wameweka vipindi vya miaka 4, 5 na temu 2, baada ya hapo mara nyingi utakuta kwamba lazima wabadilishe chama. Si kwamba kile chama kimekwisha kwenda hovyo, lakini wanaona kwamba kama umepata wasaa wa kuongoza nchi tuseme miaka 10, yale mazuri uliotaka kuwatendea Watanzania hawa au wananchi wa nchi hiyo, ulikuwa na nafasi ya kuyatenda. Sasa tumtafute mtu mwingine naye ambaye ana mawazo ya tofauti, aje naye aonyeshe uwezo wake wa kutuongoza. Hiyo ndio demokrasia ya kweli. Sasa katika mfumo ambapo kunakuwa na chama kimoja tu kikubwa sana na vingine vidogo, huwezi kupata sura ya namna hiyo. Kwa hiyo wananchi hawatapata manufaa ya kupata mawazo yaliyo tofauti yanayotokana na vyama vingine. Na hii ndio nimeeleza sana, hili ndio tatizo kubwa katika Afrika, sio Tanzania peke yake. Na ndio maana nchi za Kiafrika leo unaambiwa bara la Afrika ndio bara maskini kuliko zote, lakini ndio bara yenye utajiri kuliko zote. Sasa unasema hii bara la Afrika kwani wanakaa manyani? Si ni watu kama bara zingine? Kwa nini hatusogei? Hatuwezi kusogea kwa sababu mawazo mapya yanakandamizwa. Kwa hiyo mimi lengo langu la kutoka kwenye CCM, nataka tuwe na chama kingine chenye nguvu kubwa ambapo wananchi watakuwa na uhuru wa kukichagua kiongozi nchi. Wakiona katika miaka 5, miaka 10 hakijaendesha kama wanavyotaka, wanabadilisha. Hicho kingine kinachoshika Kikikaa miaka 5, kama wananchi wanaona kwamba hakijatenda yale ambayo walitegemea, wanakibadilisha. Hapawezi kuwa na demokrasia ya kweli kama hakuna vyama viwili vyenye nguvu vinavyoshindana. Itanipandisha sana kwa sababu nafasi hii ni muhimu sana ya kwenye kanda. Hiki chama chetu kwa sasa kinahitaji kuimarishwa katika ngazi za chini. Sasa kama sisi ambao tunafikirika ni wakubwa, kama hatuteremki huko chini, tukibaki kuelea bila miguu.
Na kanda ya Pwani mchakato huo ulianza kutoka wa kutoa fomu kutoka tarehe 5 na tumeendelea nao. Leo ndio siku ya mwisho ya kuchukua na kurudisha, ambapo itakuwa ni saa 10. Mpaka jana tulikuwa na watu watano tu waliokuwa wamechukua, lakini ninapozungumza mpaka sasa hivi tunao watu 9. Nafasi zinazogombaniwa ni tatu. Tuna mwenyekiti wa kanda ambaye kwa nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa kanda atakuwa pia mjumbe wa kamati kuu ya taifa. Lakini pia tuna nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda na tuna nafasi ya mweka hazina. Sasa kwa nafasi ya mwenyekiti tuko na wagombea watatu na mmoja tayari amesharudisha fomu. Tuko na waliochukua fomu, tunaye Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye amerudisha muda si mrefu, lakini pia tuko na Mheshimiwa Gango Kidera, huyu ni mwenyekiti wa wilaya ya kichama ya Segerea, na tuko na Kamanda John Gugunita, huyu mnamfahamu sana katika siasa za Tanzania. Na kwa nafasi ya makamu mwenyekiti kuna watatu wamechukua fomu. Tuko na Thomas Nyahende, Adolf Mkono na Saed Kubenea. Wote hawa hawajarudisha. Kwa nafasi ya mweka hazina tuko na watatu, Makongoro Mahanga, na huyu wote mtakuwa mnawafahamu, wengine labda mwafahamu, lakini tuna Florence Kasilima na Mheshimiwa Magereli Lucy Magereli. Kwa hiyo tuko na watu watatu watatu kwa kila nafasi. Baada ya zoezi la kurudisha fomu, katiba yetu inasema uchaguzi wa ngazi fulani unasimamiwa na ngazi ya juu. Ngazi inayopanga tarehe ni kamati kuu ambayo ndio ngazi ya juu ya uongozi wa kanda. Kwa tarehe itapangwa baadaye na kamati kuu, na tutatoa tangazo kwa wagombea wote.